Can you relax? Why are you suspicious? Umekunya kando ya barabara.
Can you relax your buttocks on the stone?
Let me say this. Let me say this. I've always told you, until such as time Kenyans tutakuwa genuine, we are not going anywhere. The moment hatutataka kukubali ukweli, hakuna mahali tunaenda. Kwa sababu we are in the mix. You are not even a private office holder. You don't work with agencies that are beneficial when size not existing. You cannot even afford 3 piece in a day. Umewekwa hapa busy na unapinga. Na if anything, wenye wana propel the such idea, hata bila hiyo scheme wako sawa. We ambao unahangaika kama ng'ombe ya DC ndio unaletewa unapinga.
To make what matter worse, haja register.
Let us be honest.
Huyu mtu haja register.
Let us be honest and grow as a society. Nimemalizana na mambo ya SHA. Speaker, I repeat. Speaker, I repeat. Tafuta watu tatu, watano to organize the media houses. We are going to factor in money. We go 3 hospitals in Nairobi, utulete report. Ndio tuache hiyo pusi tunaendelea nayo hapa.
Kama komiti ya
Because it pains me when you give a wrong person to mwenye hawezi afford, then I buy your narrative.
na wewe lazima
Akigonjeka atasaidika na nani? Anakufa because of ugonjwa kidogo angesaidika. In the name of wewe umelipwa pesa na mtu unakuja unaongea upuzi yako hapa. Natoka hapo. Nataka kuongelea mambo ya pesa ya kupewa kwa kanisa. My friend, do we sometimes listen to ourselves when we are talking? Is it Mheshimiwa Ruto ameanza kupeana pesa jana? The whole of time Mheshimiwa President alikuwa na campaign akitafuta kiti. Kuna kanisa hakuwahi kuenda mlimani. Kuna kanisa hakuenda. Na kuna kanisa hakutoa pesa. Wakati ule ilikuwa ni pesa ya Mwenyezi Mungu ama ilikuwa pesa ya Shetani? Why are we aggrieved of hii pesa Ruto anatoa leo? Na tukianza kuuliza what is the motive ya kuongelelea hii pesa? Kwani wewe ndiye ulipost Mwai hapa ama wewe ndiye ulimjengea kanisa? To select for him friends ambao wataenda kupropagate the development of that church. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta gave 100 million to Wakorino. Did we even talk about it?
120.
Yaani mmepata Mheshimiwa Ruto ni mteremko. Ukijihisi kwenda haja kubwa yeye ndio unapangusa nayo nini makalio yako. Gentlemen, let us be realistic. And mimi nawaambia roho safi. Hata Mungu huwa ni mwerevu sana. Anajua watu wana roho kama mimi hawezi pewa nafasi. Kuna maneno mengine nazito pusi nasikianga hapa. Lao ingekuwa ni mimi the son of the soil. Hata hii maneno mnaongea hapa mngeongea. Let us learn to do things the right way and learn to know your decimal in the society for us to grow as a people. Namalizia nikisema, Bwana Spika, nimekupa jukumu. Usiulize pesa itatoka wapi. Tumeelewana? Lazima tulete wakina Bradford report hapa on Tuesday. SHA is working or SHA is not working. And from there, mimi ningependa kwa heshima, we put it as stop on mambo ya SHA. Na whoever feels SHA is not working, lete yako tutumie. Tunamaliza consultation kama watu wa baba. Can you listen? Tunamaliza consultation kama watu wa baba. Na tukimaliza consultation, Mheshimiwa Ruto must ensure. Mheshimiwa Ruto must ensure. Lazima serikali iwe sawa sawa. Kwa sababu nimechoka na kusikia mambo ya SHA, housing, sijui help what, nimechoka na hizo vitu. Baada ya consultation, Mheshimiwa Rais akikaa na mzee baba Raila Amolo Odinga, the only spiritual leader we have. I expect purge from the cabinet. We can never have 9 cabinet slots going to a certain place and they are doing nothing. Kama ni mingi zirudi, kama ni mingi zibaki mbili. Hapo Supreme Court, si Kibaki peke yake ndiye alifanya.
Thank you, senior member.
Ruto must follow suit. We need to have purge in the judiciary. Lazima tuweke watu we can work with.
Time, Mr. Speaker.
Kama unaumwa utasema time mpaka Mungu arudi. We have to have purge in the judiciary. Lazima tuwe na watu we can work with. Na tukienda kwa hii ngoma, even hii IEBC lazima iwekwe sawa sawa, kwa sababu kuna mchezo hapa. Tukiweka vinyangarika hapo, hatutaki kusumbuana. Nyinyi ambao mnaamini mna kura, brother nani Kamotho, chukua kura tatu tatu. The game iko high. Thank you.
Sawa. Kindly tuchukue dakika chache chache. What was your point of question, sir? In 1 minute, in 30 seconds, just question.
My question goes direct to just the member mwenye ameongea hapa sahi, Mr. Liet.
There's a question for you.
When I stood here, I never said it is not working. It is the president himself who has also told us that SHA is not working. Iko na a lot of confusions. But now coming here to lecture us, I don't respond to A class unless you are a goon.
Tulia, tulia, engineer, tulie.
I am also an engineer by profession like you.
In 30 seconds because you are taking time ya mtu.
When we come here, we are supposed to be learning and unlearning. When you have your ideas, and actually be factual in whatever you are bringing. Don't propagate a kila kitu hapa. In a class of communism, we have capitalists and prop. So by that, when we come here, you are not supposed to be...
It was a question. Kwani ana drive
He has mentioned my name.
Aseme hakuwa anaelewa kizungu rais alikuwa anaongea. Kwani alisema SHA is not working?
No, I'm not sure.
Language barrier, bwana Speaker.
Tupatie 30 seconds.
Bwana Speaker, language barrier.
30 seconds. 30 seconds. Kindly put your nini? Unachukua time yao.
No, stop 30 seconds.